Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine nzuri ambayo ametupa, na asante kwa ajili ya kila kitu ambacho Mungu ametufanyia kwetu. Na huu umekuwa ni mwezi wa ajabu sana, umekuwa ni mwezi ambao tumeuona upendeleo wa Mungu mno. Nami nakuja mbele za Bwana Yesu nikimshukuru kwa ajili ya maisha ambayo ametupa, na leo tunaanza siku ya kwanza kati ya siku 7, my God, za maombi ambayo yatakuwa yanahusika na kushughulika na madhabahu zinazoitwa wanadamu. Kwenye huu mwezi tunajua ni mwezi wa kupendelewa mbele na katikati ya adui zako. Lakini sasa kwenye watu wanaokupendelea katikati humo humo kuna madhabahu ambazo zinaitwa wanadamu. Na nilizielezea nikakwambia kidogo ya kwamba madhabahu ambayo inaitwa mwanadamu ni ile madhabahu ambayo yenyewe ina final say. Unajua kuna kitu ambacho wewe unaweza ukaamua ufanyi, lakini mwenzio akasema unafanya and you have to do it, na ukaona unakifanya na ukashindwa kitu kingine cha kufanya. Sasa tunaposema kushughulika na madhabahu zinazoitwa wanadamu, wanadamu wako aina nyingi sana, lakini tunapomuongelea mwanadamu ambaye ni madhabahu, ni yule mwanadamu ambaye hawezi kabisa kubishiwa. Yaani unataka hautaki unafanya. Ndio maana kuna mwingine huko kwenye mahusiano anashangaa, anasema anamuacha, baada ya muda anashangaa amerudi. Kuna ule mwingine hutaki kwenda kwa mganga, lakini ukiona simu tu ya huyo mganga unanyanyuka mbio unaenda. Kuna mwingine madhabahu inaitwa mwanadamu ni boss. Nilikwambia madhabahu inakuwa ina vitu vitatu: Mungu wa madhabahu, kafara zinazotolewa na madhabahu, lakini na watu ambao wanaabudu kwenye hiyo madhabahu. Kwa hiyo ninaposema mwanadamu kama madhabahu, maana kubwa ninayokuwa nayo, manake huyo mwanadamu mwenyewe anajiona ni Mungu, huyo mwanadamu mwenyewe amejitoa yeye kama kafara, na huyo mwanadamu mwenyewe ana watu ambao wanamwabudu yeye, ana watu ambao wanamwamini yeye. Lakini sasa kwenye kushughulikia hizi madhabahu zinazoitwa wanadamu, tuna vipengele 7 ambavyo nataka tudili navyo. Kwenye hizi siku zote 7 ambazo utakuwa na haya maombi, utamshangaa sana Mungu jinsi ambavyo ataweka wazi mambo mengi ambayo alikuwa amejificha. Kumbuka last month tulishughulikia madhabahu ambazo zinakuwa kwenye eneo zinazopokea sacrifice na vitu vingine kama hivyo. Lakini leo tunaenda kushughulikia madhabahu ambayo inaitwa mwanadamu. Sasa hii madhabahu ambayo inaitwa mwanadamu huwa inakuwa imejificha kwenye maeneo mbalimbali. Na eneo la kwanza ambalo leo nataka tukalishughulikie, kuna madhabahu zinazoitwa wanadamu ambao hao wanadamu ni maadui wanaojifanya ni marafiki. They're your enemies but they pretend like they're your friends. Haujawahi kujiuliza kwamba kuna watu ambao ukikaa nao wanaonekana wanakupenda sana, lakini unapata sana madhara kila unapoambatana nao, au unapata sana madhara kila ambapo unakuwa unataka kuwaambia vitu vyako, au kila unaposema vitu vyako havitokei au vinaharibika kwa kiwango kikubwa sana. Lakini hawa watu ni wale watu ambao wanakuonesha wewe upendo hali ya juu, wanakuonesha wewe ni wa maana, wanakupenda, wanakaa na wewe, they just wanataka yani tu, yani mpendane tu, lakini unashangaa mbona lakini pamoja na yote kuna madhara. Sasa huyo ni adui anayejifanya ni nani? Ni rafiki. Sasa leo kwenye haya maombi ambayo tunaenda kuomba, tutasoma neno alafu tutaenda kuomba. Maadui wote ambao wamejificha kama marafiki leo wanaenda kutolewa. Leo wanaenda kuwekwa wazi. Leo wanaenda kuonekana wote ambao walikuwa wanajifanya ni marafiki zako, kumbe wenyewe ndo wanakusemea kwa bosi, wanajifanya ni marafiki zako, kumbe ndo wanaomwambia maneno ya uongo mumeo, wanajifanya marafiki zako, unasafiri nao, yani wewe unaona kabisa they're my friends, they're my BFF, kumbe they're your worst enemy. Kwa hiyo leo tunapoenda kusoma neno na kuomba, wale wote waliokuwa wanajificha nyuma ya lebo inayoitwa rafiki wataumbuliwa. Wengine utashangaa wamegombana na wewe, wengine watakwambia oh, mimi sikupendi, wengine utashangaa wamekukimbia, wengine mtaota ndoto mtawaona. Kwa nini Mungu anafanya hivyo? Kwa sababu ni mwezi wa kupendelewa katikati yao. Wanapoondoka kwenye maisha yako, manake watakuwa wana hasira na wewe, lakini ile hasira haitafanya kazi yoyote. Kwa sababu gani? In front of their eyes watakuona wewe ukiwa unakuwa favored na Mungu. Sasa nataka tuangalie mfano wa kwanza kwa ufupi ambao ulikuwa ni wa Samsoni na Delila, ambao unayeandika utasoma na mimi kwenye Waamuzi 16 mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Huyu Samsoni bwana akampenda mwanamke mmoja ambaye alikuwa anakaa kwenye bonde linaitwa bonde la Soreki. Huyo mwanamke alikuwa anaitwa Delila. Kuna mstari tutasoma, lakini nataka nikusimulie kidogo. Lakini sasa kipindi hicho Wafilisti walikuwa wanapigwa sana na Samsoni. Sasa wakatafuta wale wakuu wa Wafilisti, wakamwendea yule mwanamke. Wakamwambia, hivi kwa nini tusaidie tukajua asili ya nguvu zake nyingi? Shida ni nini? Muda huo naomba nikwambie, huyu Sam loved this woman.
Kwa hiyo manake yeye alikuwa anamuona mwanamke ni kama mpenzi wake na kama rafiki yake. Yaani unajua mambo ya mahusiano jinsi ambavyo yanakuwa. Lakini hao Wafilisti walipojua kwamba Delila ndo anayehusika na kupendana na Samsoni, wakamfuata kisirisiri. Halafu wakamwahidi, wakamwambia utakapoweza kumbembeleza, halafu sisi tutakavyoweza kumshinda, wamfunge alafu wamtese yeye, wakamwambia atalipwa. Sasa unajua kuna watu wangapi ambao wameharibu maisha yako kwa sababu wamelipwa au kwa sababu wanaweza kununuliwa. Wewe ukiwatazama unahisi kama hawawezi kununuliwa, lakini these people can be paid. Unaona wanasema nasi tutakupa kila mtu fedha 100,100. Unajua wale watu walikuwa wangapi? Wakuu wamemfuata. Let's say kama ni wabunge, ni wabunge wote wamemfuata, au mawaziri wamemfuata, wanamwambia tutakupa kila mtu fedha 1,100. Delila haionyeshi kama alikataa wala cha nini. Unaona kuanzia mstari wa 6 anaanza kwenda kumwambia nani? Kwenda kumwambia Samsoni, niambie asili ya nguvu zako, Niambie jinsi ambavyo watu wanaweza wakakufunga ili wakutese. Unajua nimekwambia adui ambaye ni madhabahu anaweza akakwambia kitu cha ukweli, lakini wewe usiwe na nguvu ya kumkatalia. Angalia Samsoni anaambiwa hivi, niambie asili ya nguvu zako nyingi ili na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Hivi kweli wewe mtu unakuja kuambiwa na mtu kwamba naomba niambie asili ya gari lako jinsi linavyoweza kwenda ili niliibe nikaliuze? Do you understand what I'm trying to tell you? Rafiki ambaye ni adui atakueleza mpaka intention zake, lakini kwa sababu you are blinded, you can't even see and you can't even feel. Ndio maana unamwona Samu anazunguka zunguka, alikuwa hakatai kumwambia. Sasa kuna watu ambao wewe umepanga mipango yako na mumeo au umepanga mipango yako na familia yenu, anakuja anakuambia niambie ili na mimi nifanye hiyo biashara. Wewe unajua ndio biashara ambayo itawatoa, lakini kumbishia unashindwa. Unabaki kumwambia tu, oh, sisi tunataka tufungue mashine ya kusaga. Kesho anakuambia mbona unanidanganya? Unamwambia tena, oh, sisi tunataka tufungue mashine ya kukoboa. Lakini mbona kama sio kweli, niambie na mimi nifanye. Sasa ukiona mtu ana uwezo wa kukubembeleza, au sio tu ana uwezo wa kukubembeleza, ukimuona wewe unashikwa na kiwewe, unataka useme mambo yako yote, jua kuna changamoto iko hapo. Kwa sababu kikawaida unaposema sema sana vitu vyako huwa vifanikiwi au vitafanikiwa kwa mateso sana. Lakini ukiendelea kusoma, Delila anaendelea na mambo hapo. Kwenye Waamuzi 16 mstari wa 13, Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo. Manake alikuwa anamwambia lakini maneno ya nini? Ya uongo. Niambie sasa, waweza kufungwa kwa kitu gani? Unaona, akamwambia ukivifuma hivi vishungi 7 vya nywele za kichwa changu katika mtande wa nguo, manake hivyo anaweza akateswa. Sasa unaangalia bado unagundua kwamba huyu mwanamke alikuwa anaendelea kujaribu na Samsoni alikuwa anaendelea kusema uongo. Mpaka ikafikia sehemu, ukisoma mstari wa 16 kwenye Waamuzi hiyo mstari wa 16, neno la Mungu linasema ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhihakika hata kufa. Maanake Delilah was consistent kwenye kumwambia Sam kwamba naomba uniambie kinachokufanya uwe na nguvu asubuhi, mchana, jioni. Ikafikia sehemu Samsoni akachoka, akaamua tu ngoja tu amwambie, unanielewa? Lakini kwa nini huyu dada aliendelea kufanya hivi? Madhabahu yoyote ambayo ina mfumo wa adui ndani yake, huyo adui hata ukionekana hutaki kumwambia kitu atakulazimisha. Atakuuliza asubuhi, atakuuliza mchana, atakuuliza jioni. Kwa sababu gani? Lazima atafute namna kukupiga. Na wewe unavyozidi kujikausha ndio unazidi kumkwaza. Lazima akupige, lazima akuumize, lazima akuvuruge, which is sio kitu ambacho ni sahihi. Unaona? Sasa neno la Mungu linaendelea kusema mstari wa 17, akabidi amwambie ukweli. Akamwambia wembe haukupita kichwani kwangu. Delila alipoona kwamba ameambiwa yale maneno yote sasa, na aliamini ametoka moyoni, kwa sababu ina maana siku hiyo alipokuwa akimwambia hiyo style hakuwa anatumia style hiyo every single day. Neno la Mungu linasema akaenda akawaambia Wafilisti, akamwambia njooni, maana ameniambia yote aliyoko moyoni mwake. Wafilisti wakamwendea wakiwa wameshika sasa ile fedha. Adui wengi ambao ni madhabahu wanalipwa, ndio maana unaona wanazidi kuwa na nguvu. Kumbuka nilikwambia kinachoipa madhabahu nguvu ni sadaka. Sasa unamuona huyu analipwa. Yaani ugomvi lazima sadaka iwe imehusika hapo kwa mtu yoyote ambaye ni adui yako, hata kama humjui.
Sasa anasema baada ya pale akamlaza kwenye magoti, alafu akamkata nywele yeye mwenyewe. Huo ndio kazi anaifanya mtu mwingine. Baadaye akamwambia Samson, Wafilisti wanakuja. Ye Samson akiwa hajui, kama ambavyo watu wengine wameshamwambia adui yako na wewe haujui, kumbe adui ameshachukua yale maneno, ameshageuza kuwa silaha kwake na wewe huna taarifa yoyote. Neno la Mungu linasema Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho. Nafikiri unaelewa hiyo story jinsi ilivyoenda. Lakini watu wengi walikuwa hawaelewi kwa nini Delila alikuwa na nguvu. Delila alikuwa na nguvu kwa sababu Delilah was an altar. Alikuwa ni madhabahu ambayo inajulikana na Wafilisti walikuwa wanaitumia. Nimekwambia kila madhabahu ina waumini. Waumini wa Delila walikuwa ni wale Wafilisti, ndio walikuwa wanamtumia. Sasa unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukisoma Biblia vizuri, utagundua inawezekana hii ilikuwa sio assignment ya kwanza ya Delila ya kuwafanyia kitu wale wakuu. Ndio maana anapoenda kuongea nao yeye Delila hauoni kama akipata nao shida. Unajua wakuu wa Wafilisti manake walikuwa ni viongozi. Wanamfuata mwanamke ambaye wanajua ana potential, wanamfuata mwanamke ambaye wanajua anaweza akafanya hichi kitu. Nimekwambia adui yoyote lazima yeye mwenyewe anakula sadaka. Lazima yeye mwenyewe ana wafuasi, Ana watu ambao wakimtazama wanaona kabisa, kumbe ni hichi, kumbe ni hichi, kumbe ni kile. Lakini ukitazama kwenye Biblia, adui mwingine ambaye alikuwa anajifanya rafiki alikuwa ni ndugu. Walikuwa ni ndugu wawili ambao ugomvi wao ulianza kwenye mmoja kupokewa sadaka yake na mwingine kutokupokewa sadaka yake, ambao alikuwa ni Habili na Kaini. Nimekwambia madhabahu zote huwaga zinakuwa zina nini? Ehe, umejibu vizuri sana. Huwa zinapokea sadaka na zinakuwa na sadaka na zinakuwa na waumini. Unamuona Habili akiwa pamoja na Kaini, Wanaenda kutoa sadaka. Unaona, utasoma na mimi mstari wa Mwanzo 4 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 8. Lakini sasa unamuona Kaini analeta mazao ya ardhi kama sadaka kwa Bwana. Na Habili analeta nini? Wazao wa kwanza wa wanyama kama sehemu zilizonona za wanyama. Neno la Mungu linasema Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali yeye wala sadaka yake. Kaini anakasirika. Halafu anakasirika, Mungu anamuuliza, kwa nini umechukia? Kwa nini una ghadhabu? Na uso wako umekunjamana? Sasa wakati anauliza haya maswali yote, unagundua kwamba Habili hakuwepo, kwa sababu angekuwepo angegundua uso wa kakake umefura. Adui yoyote akiwa kwenye kukupangia mipango mibaya hautamuona, hata kama mlifanya vitu pamoja, kwa sababu hawa ni kama watu waliokuwa wameenda kanisani kutoa sadaka. Manake kuna watu wengine ambao mnaishi na maadui, lakini mpo nao kwenye makanisa, mpo nao kwenye maeneo ya maombi, unashirikishana naye sadaka zako anazijua. Kumbe anavyoona unafanikiwa, anajua kabisa huyu sadaka zake Mungu amezipokea, lakini mimi sadaka yangu Mungu hajafanya nini? Hajaipokea. Unamuona Mungu anamuonya Kaini, anamwambia kama ukitenda vyema utapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yakupasa uishinde. Lakini unamuona Kaini hajali maneno Mungu aliyoyasema. Adui yako ambaye ni madhabahu, saa nyingine anaweza akaitwa hadi na mtumishi akaonywe. They never listen, kwa sababu wanaona maamuzi yao ni ya mwisho. Delila hakumuonea huruma Samsoni ambaye alikuwa mchumba yake. Huyu Kaini hakumuonea huruma Habili ambaye alikuwa ni ndugu yake. Adui ambaye wewe unamchekea, yeye hakuchekei. Yeye amepanga akupige akumalize. I hope God is speaking to somebody. Neno la Mungu linasema baada ya pale akamwambia Kaini, akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Anamfuata anamwambia twende uwandani, like let's go and play a certain game. Huyu kwa sababu alikuwa haelewi na hajaona ubaya, yeye anaona ni kitu cha nini cha kawaida, wanaenda tu kucheza cheza. Kumbe ndani ya moyo wa adui bwana kumejaa mauti. Kuna watu wangapi ambao walikuita wakakupeleka maeneo na wakakuumbua? Kuna watu wangapi ambao walikuita wakakupa vitu vizuri mwisho ukawa ni mbaya? Kuna watu wangapi ambao walikuita akakwambia oh, twende bosi anakuita, ukafikiri bosi anakuita unaenda kupewa promotion, kumbe rafiki yako ameshasema maneno na unaenda kuuliwa. Sasa kuanzia leo, yoyote aliyejificha kama adui nyuma yako na anajifanya ni rafiki anawekwa wazi. I'm telling you, people will see visions, angels will manifest those people live. Utawakamata wakikusema, utawakamata wakisema maneno mabaya, utawakamata wakiwa wanapanga mipango mibaya, utawaona. Kwa sababu wameshakaa na wewe muda mrefu, wanakuona wewe ni mjinga, huwezi kuwakamata. Wanakuona wewe ndio yule yule, lakini hawajui kwamba you've had an encounter. Hawajui kwamba baada ya maombi ya leo, yoyote aliyekuwa anasimama kama madhabahu hatafanikiwa, lakini mbele ya macho yake Ataona wewe ukitoboa. Ule ubaya wote aliokuwa amekusudia hautafanikiwa. Alivyokuwa amepanga kuua biashara yako hatafanikiwa. Alivyokuwa amepanga kuua hayo mahusiano hatafanikiwa. Kuna msemo wasichana huwa mnapenda kuutumia, shem darling. Wale ndio watu ambao ni maadui wa kwanza kwenye mahusiano, ambao wewe unajua, oh tu mimi boyfriend wangu ameniambia anaenda kucheza pool table na marafiki zake. Kumbe wanajua ameenda kwa mwanamke mwingine aliyepanga kumuoa. Wanakuita pale, wewe unafua manguo, wewe unapika maubwabwa, wewe unapika makaroni, wewe unapika makachori, wewe wanakula. Alafu kumbe kuna mke ambaye wala hizo kazi hafanyi. Ila wale wewe unawasikiliza, unawatii. Tena kama una vihela vyako hadi kuwakopa unawakopa. Shemeji jamani, usijali nitakuongezea kodi. Kumbe shemeji hiyo sehemu anaenda kulipia kodi, boyfriend wako ndo anaenda na mwanamke mwingine. Such nonsense is finishing today. Narudia tena, ujinga wa namna yoyote ambao adui ameufanya unaisha leo. Hebu soma na mimi Waefeso 1 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Neno la Mungu linasema macho ya mioyo yenu na yatiwe nuru. Mtu yoyote usiyeona huwezi kujua kuna tumaini gani mbele, kwa sababu these people ambao ni maadui, lakini they pretend to be our friends. What happens ni kwamba macho yako wewe yamefungwa, ndio maana huwaoni. Macho ya Samson ndio unasikia mpaka alitobolewa, yani kwamba sija akajaribu kuona. Alikuwa blinded na love. Alikuwa blinded na kwamba huyu mwanamke hawezi nifanyia ubaya kwa namna anavyonibembeleza, kwa namna anavyokaa na mimi, kwa namna anavyonipa mapenzi. Lakini pia ukienda kwa Kaini na Abeli, Habili alikuwa amini anaweza kumfanyia vile kwa sababu ni ndugu yake. Anaamini kwamba hili jambo ni dogo, mbona kama ameamua kuleta sadaka ya mazao mimi nimepeleka nyama, hili jambo haliwezi kutugombanisha, without knowing. Lakini kama macho yao yangekuwa wazi, I'm telling you, Habili ule muda anaoambiwa aende uwandani angekuwa ana macho vizuri, amekaa vizuri, Roho Mtakatifu angemwambia ya kwamba anataka akakuue, asingeenda. Ndio maana kuna watu wengine Mungu anakuonya kuhusu marafiki zako, achana na Cecilia, achana na huyo Krista, achana na fulani, wewe unakazana. Oh, shoga yangu akufana kuzikana, anakuzika wewe, yeye afi. Anakuambia Mungu usipokee hivyo vitu, usipokee hilo boda boda. Mwenzako ana intentions. Oh, mimi ameniona, amenipenda, amenipa, kumbe nia yake sio hiyo. Usidanganywe na maneno ya midomo, usidanganywe na maneno ya midomo. Friends can kill you. Hawa wanakuwaga ni maadui. Anakwambia nipe CV yako, nikupe CV yako, nikupelekee kwenye kampuni ya recruitment. Kumbe anaenda nayo Bagamoyo kwa mganga, akakufanyia manyanga. Roho Mtakatifu anakuambia kata. Hivi ninavyoongea kuna watu walishaonywa na wana vidonda kama vyote. Unadonda kwenye moyo mama, unadonda kwenye mgongo, maana mlipigana mpaka mingumi huko ba. Shoga yangu wewe wa kunifanyia hivyo ni shoga yako huyo, sio shoga yako huyo. Huyo ni adui ambaye nguvu za giza zinafanya kazi nyuma yake. Mungu alipoumba watu, aliwaumba watu sio kwa sababu anataka watumike na shetani, lakini people decided, people choose. Watu waga wanachagua pande. Kuna watu ambao wameamua kuchagua upande wa kuwa adui, lakini kwa sababu wewe umekuwa ni mjinga na wewe macho yako hayaoni, wanachagua kuwa marafiki ambao ni maadui. Sasa baada ya maneno hayo, nataka kuanzia leo uwe macho. Anapokuja rafiki, kwanza skani marafiki zako wote, waandike majina. Baada ya haya maombi, kwa sababu nimechelewa kukwambia, andika majina ya marafiki zako wote, alafu mmoja mmoja anza kumtaja mbele za Mungu. Ambaye ni adui utamuona atarauka tu. Ambaye ni adui utamuona atapaniki tu. Ambaye ni adui utamuona ataropoka tu, kwa sababu umewaweka watu. Na huu ni mwezi ambao malaika wanafanya kazi kama divine helpers, watakuonesha. Kuna mtu mwingine anakuja, anakaa na wewe tangu unaanza biashara mpaka biashara inachanua, anakukopa, anakimbia. Sasa huyo ni rafiki yako? Huyo ambaye anasubiri mpaka uwe na vitu aje akukope akimbie, maana yake alikuwa amekaa pale strategically. Strategically kuna watu ambao wana maadui wako ofisini. Anajifanya ni rafiki yako lakini yuko ofisini ndo anakusemea kwa boss. Mwingine ndo anamwambia mumeo maneno ya uongo kwamba wewe ni muuni, uendagi kwenye mikesha, akati wewe ulikuwa kwenye mkesha. Mwingine adui anakuja nyumbani kwako anajijua kabisa ana HIV, anakuja analala na mdogo wako anamwambukiza. Huyo sio rafiki. And wewe like, yeah, she's my friend. She's not your friend.
She's not. Marafiki wale ambao maadui wanaokuumiza chini chini lakini wanajifanya ni marafiki zako. Siku moja mwanangu mmoja alikuwa na rafiki yake. Sasa rafiki yake akawa amepata kazi, yeye akawa hajapata kazi. Huyo rafiki yake akaanza kumwambia, yani ulivyofaulu vile kumbe haijakusaidia mpaka leo uko nyumbani shoga yangu. Yeye mwenyewe anayeringa alikuwa kapata kazi ya ajabu, I can't even say kwa sababu si kaonekana na dharau aina hiyo ya kazi. Lakini ukitazama pale unaona kuna urafiki. Pale hakuna urafiki. Huyo ni mtu ambaye ana rejoice wewe kutokufanikiwa. Sasa nataka mahali popote ulipo twende mbele za Mungu. Kabla sijaanza kuomba nina kitu cha kukwambia ambacho Mungu atakifanya. Macho yako kuanzia leo yatatiwa nuru. Macho yako yatatiwa nuru, utauona ukweli, utauona uhalisia. I'm telling you, mpaka saa nyingine unaweza usiamini macho yako, lakini chochote utakachokijua kifanyie kazi. Yoyote ambaye ulikuwa umempa priority kumbe ni nyoka anayekugonga kisigino, fanyia kazi. Kata huo urafiki. Hekima na roho ya ufunuo vitakuwa juu yako. Sasa nataka kama uko nyumbani au uko kwenye eneo lolote ukae vizuri. Kuna wengine nikiwa naomba marafiki zenu walienda kuwaloga au maadui ambao wanajifanya ni marafiki walishaenda kuwaloga, utasikia kutapika. Kuna mtu mwingine ambaye tangu umeanza na urafiki na huyo mtu unatoka machunusi humu kwenye shingo, humu kwenye shingo. Naona kuna mtu umejaa machunusi kwenye shingo. Huyo msichana atakapoondoka tu na hizo chunusi zitaondoka. Kuna msichana mwingine ambaye ulimruhusu rafiki yako aje alale hapo nyumbani na ukashangaa fedha zinaanza kupotea. Na ndani yako unasikia kabisa sio rafiki yako. Huyo rafiki yako ana nguvu za giza na ndo anayeleta chuma ulete, lakini amekublind wewe, wewe uoni. Kwa hiyo kuanzia muda huu ninavyoongea, huyo msichana ambaye alikuwa anachukua hizo hela hapo nyumbani anakuwa exposed katika jina la Yesu na anaondoka. Na anaondoka. Kuna mtu mwingine ulikaa na mtu ukaanza kupoteza nguo zako za ndani. Ninaona huyo rafiki yako akiwa anabeba hizo nguo anaenda kukuchezea, na kwa sababu hiyo ndio maana huyo kaka alitakiwa kukuoa hajakuoa hadi leo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, ninakata kila vitu alivyofanya kwenye hizo nguo za ndani. Ninakata kila alichofanya kwenye brazia zako. Ninakata kila alichofanya kwenye hizo skin tight. In the mighty name of Jesus. Sasa nataka unyoshe mkono mahali ulipo, mkono wako mmoja nyanyua juu, lakini pia nataka upate nafasi kama una marafiki zako wako kwenye moyo na unajua hawa ni marafiki zako wa karibu, uwataje majina na usiogope. Usiseme haiwezekana kawa ni huyu, inawezekana. Shetani anaweza akamtumia mtu yoyote ambaye hana mahusiano mazuri na Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya wema na fadhili zako, e Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya siku hii ya leo. Rendo manda kabre debo shatakaya. Asante kwa sababu Mungu leo hii, leo hii, leo hii kila adui aliyekuwa ni madhabahu na anajificha kama rafiki anakuwa exposed right now. Anakuwa exposed right now. Nguvu za giza zilizokuwa zinampa ujasiri nyuma yake ninazipiga kuanzia sasa. Ninazipiga kuanzia sasa. Amandeka shanda brede bosaka taya. In the mighty name of Jesus. Baba, ninaingia kwenye milango ya hizo nyumba, wale maadui wa kwanza wanaolala nao na wanaoamka nao, katika jina la Yesu, na kuweka wazi kuanzia sasa, na kuweka wazi kuanzia sasa. Huyo dada wa kazi ninamuondoa kwenye hiyo nyumba. Huyo rafiki yako mnayelala naye ninamuondoa kwenye hiyo nyumba. Huyo mwanaume ambaye hajakuoa na unalala naye na ndo anayekufilisi na ni altar ya kipepo, I rebuke him in the mighty name of Jesus. Ninavunja hayo mahusiano kuanzia sasa. Ninavunja hayo mahusiano kuanzia sasa. Kila adui, kila adui anayelala na wewe ndani, anayelala na wewe ndani, awe ni mjomba, awe ni shangazi, awe ni bibi, awe ni babu, awe ni choyote, in the mighty name of Jesus, anatoka right now, anatoka right now. Asiyesimamia makusudi ya Bwana, I paralyze you in the mighty name of Jesus. I paralyze you in the mighty name of Jesus. Mungu ananipeleka mpaka kijijini, ninamuona mzee mmoja katika jina la Yesu anasimamia ukoo, na huo ukoo amezaliwa watoto watatu wana shida ya utindio wa ubongo, na wewe peke yako uwaga unapata episodes za kutokuwa na akili timamu. In the mighty name of Jesus, ninakutangazia kuanzia leo ya kwamba hautasimama tena kwenye hiyo familia kama madhabahu. Ninakupiga na ninakuangusha, ninakupiga na ninakuangusha, ninakupiga na ninakuangusha. Akili zote ulizochimbia chini za kuku na zinakaa ndani ya vichwa vya hao watoto, ninarudisha akili zao, ninarudisha akili zao, ninarudisha akili zao in the mighty name of Jesus, in the Mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaingia mpaka Kagera, namuona mganga Kagera, in the mighty name of Jesus, ambaye unaiamuru hii familia ya kwamba wakupe mali zao ili hizo mali zao uwatengenezee dawa zisipungue, lakini wewe ni muongo. Hekima yako inageuka kuwa upumbavu. Ninakukamata kuanzia saa hii, ninakukamata kuanzia saa hii, na ninakuangusha kwenye kaburi, ninakuangusha kwenye kaburi in the mighty name of Jesus. Mali zao ziachie, uchumi wao uachie in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Baba, katika jina la Yesu, kila adui anayejifanya ni rafiki kazini kwao, ninampiga kuanzia saa hii. Yule ambaye ndo anayemsemea kwa mabosi, yule ndo anayezoea asipate promotion, yule anayezuia asifanikiwe, yule anayemfanya ale hela ovyo ovyo za mshahara zikiingia, ninakukata kuanzia sasa. Nguvu za giza zilizoko nyuma yako ninazikata. Kila adui anayejifanya ni rafiki kwenye biashara yako, anakuja anakuuliza unabebaje mzigo, unachukuaje mzigo, popote biashara yako ilipo, na marafiki walio maadui, I expose them in the mighty name of Jesus. I expose them in the mighty name of Jesus. Ninatamka wanapigwa kuanzia sasa, na wanatoka kwenye biashara yako, na wanatoka kwenye biashara yako. Kila anayejifanya ni rafiki kwenye kampuni yako na anakunyima wateja, anapeleka sehemu nyingine, ninampiga kuanzia sasa. Naangusha hiyo madhabahu, naangusha hiyo madhabahu. Kila adui anayejifanya ni rafiki wa ndoa yako, mashemdaling wote, mawifi wote, mashangazi wote, mabibi wote. Ninaona msichana ukiwa umevaa ngozi kwenye kidole chako, na hiyo ngozi ulipewa na mtu akakwambia itakusaidia kabla hata hujaolewa na huyo kijana. Ghafla hiyo ngozi unashangaa kuna saa huwa inapotea, alafu unakuja unaikuta kitandani. Kama unanisikia, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, wewe roho ya wanyama, wewe roho ya wanyama ambaye unakaa kwenye hicho kitanda na unaua affection, live in the mighty name of Jesus, live in the mighty name of Jesus, live in the mighty name of Jesus Christ. Toka kwenye hicho chumba saa hii, hauna haki. Usinijibu unayo kwa sababu huna. Nimenyunyiza damu ya Yesu na huyo msichana amesamehewa, alikuwa ajui. In the mighty name of Jesus Christ, toka kwenye hicho kitanda chake, toka kwenye hicho kitanda chake, toka kwenye hicho kitanda chake. Marafiki wote ninawaondoa ambao wanasababisha hiyo ndoa iingie kwenye mgogoro, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Anama shende bredebosaya mande kebradizo. Roho Mtakatifu ananipeleka kwenye nyumba ya mtu na ninaona mtoto mdogo akiwa anachomwa sindano na mtu, na huyo mtoto anaanguka kifafa na amuelewi chanzo kilikuwa ni nini. In the mighty name of Jesus, huyo adui aliyepita kwenye hiyo nyumba na akaingiza kifafa na kupiga popote ulipo, and I'm sending it back to you, I'm sending it back to you, I'm sending it back to you. Naondoa kifafa kwa huyo mtoto, naondoa degedege kwa huyo mtoto. Kuna mwingine mtoto wake hawezi kukaa, lakini kuna watu walikuja kumuona akiwa mchanga. Naona mkono, alama ya mkono kwenye mgongo. Popote mtoto usipoweza kukaa, na kuamuru ukae kuanzia sasa, na kuamuru ukae kuanzia sasa, na kuamuru utembee kuanzia sasa, na kuamuru hiyo shingo ikaze kuanzia sasa, hizo diski za mgongo zikae sawa kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote ya kipepo ambayo yaliletwa na watu ambao ni madhabahu, waliingia kwenye nyumba na wakaacha magonjwa. HIV unatoka, paralysis zote unaondoka, nyama za pua zinang'oka in the mighty name of Jesus. Pressure ya macho inakaa sawa, kipanda uso kinaondoka, nywele zilizonyonyoka zinakaa sawa, magonjwa yote ndani ya mwili, magonjwa yote ndani ya mwili in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, yanakaa sawa kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Namuona msichana, ulikuwa na rafiki yako, mlikuwa mna share hadi nguo za ndani, na baada ya rafiki yako kugombana naye umeshangaa ghafla huioni period. Uchawi aliyoufanya ninaukata kuanzia sasa, ninaukata kuanzia sasa in the mighty name of Jesus. Huo uchawi unaondoka na unaanza kuona period sasa hivi, unaanza kuona hiyo period sasa hivi. Mwingine ulienda kwa rafiki yako, baada ya pale ukarudi umevimba miguu na ujui shida ni nini, miguu haishuki. Natamka uchawi uliofanywa kwenye hatua zako unakuachia kuanzia sasa in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Masikio yako yanayotoa usaha yanapona kuanzia sasa. Masikio yanayotoa damu, pua zinazotoa damu, kinywa kinachotoa harufu, magonjwa kwenye sehemu za siri yanapona kuanzia sasa in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaona wale wote waliorushiwa fibroid za kipepo in the mighty name of Jesus zinaondoka. Roho Mtakatifu ananipeleka mpaka eneo la Rukwa, yendo mande kabade Mama shanda brade. Kuna mtu unanisikia na unakaa karibu na njia panda, ninaona nazi zikiwa zinavunjwa pale na wewe unapita ukiwa anawee na unaanza kushangaa uchumi wako unakauka. Kila maneno yaliyoandikwa kwenye zile nazi ninayapiga kuanzia sasa, ninayapiga kuanzia sasa. And you are free, and you are free in the mighty name of Jesus Christ. Popote ulipo, nataka uombe, nataka utaje marafiki zako sasa hivi, wataje wote. Rama mama shende brede rendo bradi kandabaya. In the mighty name of Jesus. Yekoko ramande, marafiki zako wote, marafiki zako wote, wale ambao walikuwa wanajifanya ni marafiki kwenye huduma yako, wote wanaondolewa. Ambao ni wakipepo wanapigwa, wanaondoka. Wote ambao walikuwa wanajifanya ni marafiki kwenye mafanikio yako, katika jina la Yesu wanaondoka. Nguvu za giza walizokuwa wamezibeba, roho za wivu ninazipiga zinatoka. Waliobeba roho za chuki zinatoka, roho za usaliti zinatoka, roho za fitina zinatoka, roho za uchonganishi zinatoka, roho za uzinifu zinatoka, roho za ulesbian zinaondoka, roho za gayism zinaondoka. Pombe, pombe, pombe na kupiga popote ulipo. Wale marafiki waliokuja kwako na wakaanza mtindo wa kunywa pombe nyumbani na mnavuta na shisha, in the mighty name of Jesus, napiga hizo roho zote, napiga hizo roho zote katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya wanyama, iwe ni panya, iwe ni kuku, iwe ni mbwa, iwe ni ng'ombe, iwe ni kondoo, iwe ni bata, ambao unajifanya ni marafiki zako lakini haujui amebeba nguvu za giza ndani, ninawapiga hao wanyama kuanzia sasa, na hizo nguvu za giza hazitawatumia tena katika jina la Yesu Kristo. Kila rafiki aliyebeba zawadi akakuletea, na kumbe hiyo zawadi ilikuwa ina maneno, na kumbe hiyo zawadi ilikuwa ina ubaya. Kila madoli waliokubebea wakayaleta, mazawadi ya maua waliobeba wakaleta, ninakata hivyo vitu katika jina la Yesu Kristo. Ninakata kila maua yaliyokuja na nguvu za giza na yakakuletea madhara. Tangia hiyo siku kuna vitu havikai sawa. I rebuke them in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuanzia saa hii ninatangaza marafiki wote ambao walikuwa ni maadui hawana nafasi tena kwenye maisha yetu. Asante kwa sababu Baba, mbele yao wataona tukifanikiwa, mbele yao wataona tukipendelewa, mbele yao wataona tukisogea hatua moja zaidi. Ninatangaza kila aliyeharibu chochote kwenye maisha yako kwa sababu alikuwa adui aliyejifanya rafiki, I fix it in the mighty name of Jesus. Kama ni mahusiano yalivunjika, ninayarejesha. Kama ni biashara zilikufa, natamka uhai. Kama ni kazi uliondolewa, ninarudisha hiyo kazi. Kama ni afya iliondoka, hiyo afya inarudi katika jina la Yesu Kristo. Wewe hautatajwa kwenye madhabahu yoyote ya adui ambaye anajifanya ni rafiki. I speak life in the mighty name of Jesus. I speak life in the mighty name of Jesus. Nikizuia nguvu za giza zozote Baba ambazo zinakuja na wageni, nikizizuia kuanzia sasa. Natangaza ushindi, natangaza uzima in Jesus mighty name, amen. Wow, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kitu ambacho amekifanya. Tunajua leo yoyote ambaye alikuwa anajifanya ni rafiki yako lakini kumbe ni adui yako amepigwa, na baada ya kupigwa hatakuwa na nafasi tena. Sasa naomba unisikilize, ukianza kuona marafiki zako wanakuchukia ujue alikuwa ni maadui. Achana nao, endelea mbele. Roho Mtakatifu akikuonya kuhusu mtu, tii anachokuelekeza. Yeye anakuwepo kwenye vikao ambavyo wewe haupo. Msikilize anachokuambia. Na nimesema huu ni mwezi wa kupendelewa mbele na katikati ya adui zetu. Na nikasema kwenye huu mwezi malaika watawasaidia watu kwenye eneo la uchumi pamoja na wanadamu ambao ni divine helpers. Kwa hiyo utakapoanza kuona unakuja unaota ndoto, unaelezewa nini cha kufanya, ujue hiyo ni kazi ya malaika. Wengine kwenye uchumi wenu ulikuwa umefungwa na watu ambao walikuwa wamewazunguka kama marafiki, lakini kumbe ni maadui. Sikiliza Mungu anachokuelekeza, fanya Mungu anachokuelekeza. Ninajua kwenye haya maombi utayaona mengi sana. Mungu akupe utulivu, na ninakuombea hekima kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Utakapomgundua mtu ni adui ambaye alikuwa anajifanya ni rafiki, Mungu atakupa hekima ya namna ya kufanya. Usipayuke payuke, usiweke kisasi, wala usishindwe kusamehe. Endelea mbele. Nimesema ufanye nini? Uendelee mbele. Wanadamu huwaga wanatumika na shetani, lakini Mungu ana watu wengine ambao watakuvali. Endelea mbele, mshukuru Mungu. Kwa wale wote ambao Roho Mtakatifu atakuwa amewaongoza kutoa sadaka, niliwaambia kwenye issue ya madhabahu, hakuna madhabahu ambayo inafanya kazi bila sadaka. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu amekuongoza kutoa sadaka, namba zetu za simu ni 07 17 047 067. Hiyo ndo namba yetu ya sadaka. Lakini pia tunajua kuna kitu Mungu amefanya kwenye maombi haya na ataendelea kufanya. Tutafute, tutumie shuhuda yako kwenye namba hiyo hiyo. Na kama una changamoto nyingine ambayo unatamani kuona Mungu anakusaidia, basi tumia namba hiyo hiyo. Lakini pia unaweza ukatucheki kwenye social media handles zetu, Minister Mocky kwenye Instagram pamoja na TikTok pamoja na YouTube, lakini pia Mocky Abraham Nkonoki kwenye Facebook. Na zaidi ya yote nataka nikukumbushe kuhusiana na ibada ambayo inakuja next week baada ya haya maombi kuisha tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2022. Tutafanya pale Kiramu Hall kuanzia saa 3 asubuhi. Tutakuwa na session ya one to one ambayo Mungu anahudumia mno watu, and I would love for you to be one of them, kwa sababu atahudumia mambo ya madeni. Kama unasumbuliwa na roho ya madeni, kama una addiction, una changamoto zako binafsi, au wewe ni mwanafunzi. Lakini baada ya pale tutaingia kwenye somo kubwa sana la Divine Helpers wanaotaka kukusaidia kwenye uchumi. Nikakwambia wako wengi, lakini tutajifunza wawili, wanadamu na malaika. Hata kama umewahi kunisikia nikifundisha kabla, njoo, kwa sababu Mungu ana kitu tofauti. Na mchana nikasema tutashughulikia swala la ardhi, kwa sababu tutamalizia hichi kitu cha madhabahu zinazoitwa wanadamu. Mungu atakufungua na atakuponya. Make plans and make sure you be there. Mimi naitwa Minister Mocky kutoka kwenye huduma Hard Worship Ministries. Mungu akubariki. Wewe umebarikiwa na hakuna anayeweza kukulaani. Narudia tena, umebarikiwa na hakuna anayeweza kukulaani.